Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana yake tuna maisha ya kufanya vita. Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana yake tunafanya vita kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana Biblia inasema maana silaha zetu. Naona kwa nini tunafanya vita kwa jinsi ya rohoni? Maana silaha zetu sio za kimwili, bali zinauweza katika roho, sio katika mwili. Mkristo yoyote ambaye hafanyi vita na shetani, tayari 100% yuko mikononi mwa shetani, au yeye ni mateka wa shetani. Kwa nini? Maandiko yanasema tunaenenda katika mwili, lakini tunafanya vita katika roho, kwa sababu tunayefanya naye vita adui yetu ni roho. So tunafanya vita naye kwa jinsi ya rohoni. Ingawa sisi tunaishi katika mwili, tunaenenda katika mwili, lakini Biblia inatuambia habari ya vita. Maana yake hakuna Mkristo ambaye ni Mkristo wa Kristo ambaye hana vita. Kwa nini? Kwa sababu Kristo mwenyewe aliishi maisha ya vita tangu amezaliwa. Naona sasa mtu yoyote anayeitwa Mkristo, anayekuwa wa Kristo, lazima anaingia vitani automatiki. Ni mpiganaji automatiki, sio mtu wa kawaida, automatiki. Ndio maana Paulo anasema tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini kwa kweli vita vyetu sio vya mwilini na vina uwezo katika roho. Haleluya, haleluya. Maana yake hakuna maisha ya Mkristo ambayo ndani yake hayana vita, haipo. Wiki iliyopita nilikufundisha kwamba usifanye vita mara moja moja kama unaamini una vita. Kwa nini? Ukifanya vita mara moja moja, unampa adui yako nafasi ya kwenda kuganga au kuponya majeraha yake, alafu akurudie tena. Haleluya. Kwa sababu adui wa maisha yako ni shetani. Na shetani alikuwa adui wa Mungu kabla hajawa adui wa mwanadamu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 11 na mstari wa 12 na mstari wa 6 kinasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka ambaye ni Ibilisi na shetani. Anasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Naona shetani kabla ya kupigana na mwanadamu alianzisha vita na Mungu, na alitolewa mbinguni kwa njia ya vita. Akaja duniani akakutana na mwanadamu, anataka amtawale naye kwa mabavu tena. Haleluya. Maana yake mwanadamu anaingia kwenye vita pasipo yeye kupenda. Hataki vita, akubali kumilikiwa, akubali kutawaliwa. Unaona? Hataki kutawaliwa, lazima apambane. Yesu asifiwe. Hutaki kumilikiwa na ufalme wa kishetani kupitia mtu au ibilisi mwenyewe, lazima uingie vitani. Lazima upiganie maisha yako. Lazima upiganie wokovu wako. Lazima upiganie imani yako. Lazima upiganie biashara yako. Lazima upiganie familia yako. Lazima upiganie eneo lako. Lazima upiganie mambo yako. Yani lazima upigane.
Haleluya. Yaani wewe kupigana ni lazima. Yesu asifiwe. Na kwa sababu Biblia yenyewe inathibitisha kwamba vita vyetu, maana yake tuko tuna vita. Vita vyetu sio vya kimwili. Ingawa tunaishi katika mwili, lakini tuna vita vyenye asili ya rohoni. Kwa hiyo kwa sababu vita vyetu ni vya rohoni na silaha zetu sisi zina uwezo katika roho. Mkristo yoyote ambaye hajui kufanya vita, wakiamua mahali fulani kuwe na msiba, kesho asubuhi kuna msiba kabisa. Wakikutana leo waamue nyumba ya tatu pale kuwe kuna msiba, kesho kuna msiba. Na sio kwamba ni Bwana ametoa, hapana, ni wachawi ndio waliotoa. Lakini ni hatari sana kwamba wewe uwe Mkristo, wachawi wawe wanaamua lini wakuondoe, lini wakupoteze duniani, lini wakufanyaje, lini wakufanye kitu. Ni hatari. Haleluya. Yesu asifiwe. Ni hatari, yaani sio sahihi kabisa. Na ni kwa nini watu wanaishi hayo maisha? Hawafanyi vita. Yaani wameamua kuwa Wakristo wa kawaida au wamefundishwa kuwa Wakristo wa kawaida. Kuna siku nilikwambia watu wanasoma hivi neno, kuna watu wengine wanafungua nakuta mzabibu mwema hapa napajua, nafungua tena pengine apandaye hapa hapa napajua, anafungua tena pengine, yani anapokutana hapa, yeye hapo anapajua. Yesu asifiwe. Shida iko hapo, ni kwamba yamkini hajafundishwa, hajakaa kwenye mafundisho sahihi, kwa sababu kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa maonyo. Yesu asifiwe. Yaani kila andiko lililoko kwenye Biblia ni la kwako, sio la Paulo, sio la Petro, sio la Yohana, sio la Yakobo, ni la kwako, sio la Ibrahimu, ni la kwako. Kila andiko ambalo liko kwenye Biblia linakuhusu wewe. Kila unalolisoma ni la kwako. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kulifanya ni la mtu mwingine, ndio pale sasa lile linalosema maana silaha zetu, maana yake sio za kwako, kwa sababu wewe lile ni la Paulo, kwako lile sio la kwako, ni la Paulo. Kwa hiyo anaposema maana silaha zetu sisi sio za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu, wewe unaangalia hizi ni nyaraka za Paulo kwa Wakorinto. Kwa hiyo hapa ni Paulo na Wakorinto. Si ndio maana wakiona leo wakuwekee degedege wanakuwekea, kwa sababu yako maandiko sio yako, ni ya mwandishi, ni aliyetumiwa na Mungu ayaandike. Kwa nini? Kuna vifungu wa Kristo wanaona sio vya kwao, yamkini wamefundishwa hivyo, yamkini wameelewa hivyo, lakini Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana yake tuko vitani na tunapaswa kujua tunafanya vita kwa jinsi ipi. Anasema ni kwa jinsi ya rohoni, kwa kuwa silaha zetu zina uwezo wa kiroho, yaani zina uwezo wa kumtandika shetani kuliko unavyofikiri, zina uwezo wa kuwatandika waganga wa kienyeji kuliko unavyofikiri, zina uwezo wa kuwatandika wachawi kuliko unavyofikiri, zina uwezo wa kuvunja kila kinachotokana na kuzimu, zina uwezo wa kuharibu kila kinachotokana na shetani. Silaha za vita vyetu. Maana yake kuna maisha lazima tuyaishi ya vita, kuna maombi lazima tuyafanye ya vita, yaani kati ya maombi yetu na ya vita yawemo. Kwa nini tunafanya vita kwa jinsi ya rohoni? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu?
Amina.
Maisha ya Mkristo yametawaliwa kwa 100% na vita. Kwa nini?
Shetani anapigana na mtu yeyote anayeitwa Mkristo, kwa sababu kupitia Kristo, Kristo ndiye mwenye nguvu za kiroho kuliko mtu mwingine yoyote duniani. Yesu asifiwe.
Amina.
Imeandikwa alipotii hata mauti ya msalaba, Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwamba vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi vipige magoti na kukiri kwamba Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amina.
Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa angalia, Kristo alipewa jina linalopita majina yote, manake lenye mamlaka kupita jina lingine lolote lile.
Amina.
Sasa wewe ndo unaitwa kwa jina lile ambao kimsingi ndio jina ambao lenye uwezo wa kumshinda adui, wa kumshinda shetani, wa kumshinda ibilisi, wa kuzishinda kazi za ibilisi, wa kuishinda mipango ya shetani. Ndio unaitwa wewe. Yaani lazima shetani afanye vita na wewe, asifanye vita na mwingine, kwa sababu lile jina lenye uwezo ndio umepewa wewe, ile mamlaka ndio unayo wewe. Kwa hiyo automatic wewe unakuwa adui wa shetani. Moja kwa moja wewe ni adui wa shetani, kwa sababu kile chenye kumjeruhi shetani umepewa wewe, kile chenye kumtawala shetani umepewa wewe, kile chenye uwezo wa kumfunga shetani ndio umepewa wewe. Haleluya! Yaani ni sawasawa serikali ijue kwamba wewe unamiliki silaha ya kivita, yaani automatic una vita na serikali. Yaani serikali inaanza kukuinda automatic. Kwa nini? Kile kifaa ulichonacho ndio chenye tatizo. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amina.
Kifaa ulichonacho ndicho chenye tatizo. Kwa hiyo mtu yeyote anayeitwa Mkristo ana vita na adui. Nini? Kifaa ulichonacho ndicho chenye tatizo. Yaani adui anajua huyu ana kifaa chenye madhara kwake mwenyewe, kinachoweza kumpindua yeye mwenyewe. Kwa hiyo automatic anaanza kufanya vita na wewe, ahakikishe aidha anakunyang'anya hicho kifaa, aidha anakufanya ushindwe kukitumia. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Yesu asifiwe. Alichokuwa anakilinda ni ile imani, ndio iliyokuwa na thamani sana kwenye maisha yake, ambayo adui zake walikuwa wanatafuta kumnyang'anya imani. Kwa hiyo alipokuwa anapigana vita huku anakaza mwendo. Kuna walokole wanapigana vita huku wanarudi nyuma, yaani vita vinakuwa vikali mpaka hawaendi mbele, wanarudi nyuma, wanaendelea kudhoofika, wanaendelea kudhoofika, wanaendelea kudhoofika, wanaendelea kudhoofika. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Anapigana vita huku anasonga mbele, anapigana vita anasonga mbele, apigani vita na kurudi nyuma, anapigana vita na kusonga mbele. Ndio maana ya mwendo nimeumaliza, alafu imani nimeilinda. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Walokole wengi wakikutana na vita wanapigana vita huku wanarudi nyuma, mwisho wa siku anatandikwa yeye. Kwa nini? Anapigana vita huku asongi mbele, ndani yake ana hofu na mashaka aliyokuwa nayo Petro kwenye yale maji. Amemwona Yesu anatembea juu ya maji, na yeye akaomba atembee juu ya maji, akaambiwa njoo, akaanza kutembea juu ya maji. Kuangalia pembeni, akaona kuna mawimbi ya mbisho, hofu ikamwingia, akaanza kuzama. Alikuwa anatakiwa asonge mbele, lakini akaanza kuzama kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya woga. Sasa ukiona mlokole, ukiona mtu wa Mungu anapigana vita huku anarudi nyuma, yaani kanisa linapigana vita huku linapukutika, linapigana vita aliongezeke, linapukutika, ujue tayari. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Alikuwa anapigana huku anasonga mbele, apigana huku anarudi nyuma.
Nami nataka nikwambie, katika vita yoyote unayopambana, iwe ni vita ya uchumi wako, iwe ni vita ya afya yako, iwe ni vita ya familia yako, iwe ni vita ya imani yako, pigana vita huku unasonga mbele. Nimevipiga vita vilivyo vizuri na nikamaliza na mwendo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio, iwe unapigania mume wako, iwe unapigania watoto wako, iwe unapigania ukoo wako, hakikisha unapigana vita na unasonga mbele. Kunakoelekea, kunakosikika risasi ndiko nako utakiwa kuelekea. Usikimbie huko. Haleluya. Pigana vita, endelea kusonga mbele. Pigania ugonjwa wako vita, endelea kusonga mbele. Pigania shida yako vita, endelea kusonga mbele. Unapigana vita huku hatua za mbele zinaendelea. Ndicho anachotufundisha Paulo kwamba kavipiga vita safi sana, lakini mwendo akaumaliza, hakurudi nyuma. Yaani vile vita havikumfanya akae hapo hapo katika imani, katika utumishi, katika wokovu. Ile vita alikuwa anapigana, lakini alikuwa ana hatua za mbele. Wengi wakipigana vita wanaganda pale pale, na wakati mwingine wanarudi nyuma. Haleluya!
Amina.
Maana silaha za vita vyetu si za kimwili, zina uwezo katika Mungu. Maana yake hakuna Mkristo asiye na vita, hayupo. Utaki vita, umeamua kuwa mateka wa shetani, umeamua kuwa mikononi mwa adui. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Mungu asifiwe sana.
Amina.
Kila jambo linaloibuka kwenye maisha yako ambao unaona kabisa hii si salama, ingia vitani, pigana vita. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Hebu sema, Bwana Yesu, naomba nguvu za kivita jioni hii katika jina la Yesu. Naomba nguvu za kivita. Jambo lolote lililonishinda, jambo lolote nililolikatia tamaa, jambo lolote, jambo lolote lililo na nguvu, nililoliona lina nguvu kuliko nguvu zangu, ninaomba nguvu jioni ya leo tena, ninapoingia vitani, ninapopigania maisha yangu, ninapopigania uzima wangu, ninapopigania watoto wangu, ninapopigania biashara yangu, ninapopigania uchumi wangu, ninapopigania afya yangu, kwa jina la Yesu nione ushindi. Kwa jina la Yesu nione ushindi, maana imeandikwa, wewe uko pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Ninaomba sawasawa na neno lako jioni hii tena uwe pamoja nami juu ya vita hii ninayoenda kupigana tena. Ninakataa kupigana huku narudi nyuma. Paulo akasema amevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo akamaliza. E Bwana Yesu, nijalie kumaliza mwendo katika vita ambao nimeanza kupigana. Nijalie kumaliza mwendo, nijalie kumaliza mwendo, nijalie kusonga mbele. Jambo lolote la kishetani lililonifanya nipigane vita, nikae hapo hapo, nipigane vita huku narudi nyuma, kwa jina la Yesu. Kama ni mtego, ninajinasua kutoka kwenye huo mtego. Kama ni imani, ninajinasua kutoka kwenye imani haba, ninajinasua kutoka kwenye imani duni kwa jina la Yesu. Kama ni nyavu, ninajinasua kutoka kwenye hizo nyavu za kishetani, hizo nyavu ambazo ni jini, ambazo ni pepo, ambazo ni ushauri wa watu unaonivunja moyo na kunikatisha tamaa. Ninajinasua kutoka kwenye ushauri wa mtu yeyote yule, ushauri wa kunivunja moyo, ushauri wa kunikatisha tamaa, ninajinasua kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nijaze roho ya ujasiri, roho ya ushujaa kama aliyokuwa nayo Paulo kwa jina la Yesu. Alipovipiga vita vilivyo vizuri, akamaliza mwendo na imani akailinda. E Bwana Yesu, napigana vita, nalinda afya yangu, napigana vita, nalinda mwili wangu, napigana vita, nalinda imani yangu, napigana vita, nalinda watoto wangu, nalinda familia yangu, nalinda huduma yangu, nalinda wokovu wangu, nalinda wito wangu, napigana vita, nalinda uchumi wangu, napigana vita, nalinda mkoa wangu, napigana vita, nalinda taifa langu, napigana vita kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavitakasa vita tena siku ya leo, hatimaye na Kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ninazivaa silaha zote za Mungu, ninazitwaa silaha zote za Mungu, silaha zote za Mungu, chepeo ya wokovu, dirii ya haki, ngao ya imani, upanga wa Roho. Najifungia kweli kiunoni, naifungia miguu yangu tayari nipatao kwa injili ya amani. Ninachukua kombati za kivita, jeshi la mbinguni, kora mashaka. Endelea kupigana, sema napambana, sema napambana. Mimi ni rungu la Bwana na silaha zake za vita. Mimi ni rungu la Bwana, mimi ni kombora hatari la ufalme wa mbinguni. Mimi ni kombora la Bwana, mimi ni nyuklia ya Bwana, mimi ni atomiki ya Bwana. Ramashata, nalipua lipua, nalipua lipua ngome za adui yangu, nalipua lipua silaha za adui yangu, nalipua lipua nguvu za adui yangu, nalipua lipua kikosi cha kwanza, kikosi cha pili, kikosi cha tatu, kikosi cha nne, kikosi cha tano, kikosi cha sita, kikosi cha saba, nalipua lipua, nalipua lipua kikosi cha wachawi kinachofuatilia maisha yangu, nalipua lipua kikosi cha waganga wa kienyeji, nalipua lipua kikosi cha mashetani, jeshi la pepo wabaya, nalipua lipua vikosi vyote vya kuzimu, nalipua lipua, nalipua lipua kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakiangusha kila kikosi, ninakiangusha kila kikosi, kikosi cha magonjwa, kikosi cha mateso, kikosi cha matatizo, kikosi cha mizimu, mizimu ya baba yangu, mizimu ya mama yangu, ninakiangusha kikosi, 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 kikosi cha wahenga, ninakiangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Angusha, angusha kila kikosi, angusha, angusha kila kikosi katika jina la Yesu.
Vikosi vya Wafilisti, vikosi vya Farao, vikosi vya Wase.
Ninakuharibu, ninakuangamiza, ninakung'oa, ninakubomoa, ninakuharibu, ninakuangamiza, ninakung'oa, ninakubomoa, ninakuharibu, nakuangamiza. Waka moto kwa jina la Yesu. Ninasambaza moto kwenye mwili wote, ninasambaza moto kwenye mwili wote, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, ishara ya kuharibiwa, nasambaza moto, ishara ya kuharibiwa, ishara ya kuharibiwa. Ufalme wa shetani, ninakuharibu, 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 ishara ya kuharibiwa, ishara ya kuharibiwa, ishara ya kuharibiwa, kama ilivyoandikwa, mwana wa Mungu alidhihirishwa kusudi aziharibu kazi za shetani, kazi za shetani, kusudi azivunje kazi za shetani, kazi za shetani. Ninakuvunja ndani ya mabinti hawa, ninakuvunja ndani ya binti huyu, kazi za shetani, ninakuharibu, ninakuharibu ufalme wa shetani, majini, mapepo, majini, mapepo, majini, mapepo, majini, mapepo, ninakukamata, ninakuharibu, ninaharibu ufalme wako ndani yao, ninaharibu ufalme wako ndani yao, ninaharibu ufalme wako, ninaharibu ufalme wako, ninakuteketeza kwa moto, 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 ninakuteketeza kwa moto. Yeterere baba baba baba, fire! Yeterere baba baba baba, yeterere baba baba baba, yeterere baba baba baba, yeterere baba baba. Nakamata ufalme wa mashetani, nakamata ufalme wa majini, nakamata ufalme wa mapepo, ninakung'oa, ninakubomoa, ninakuharibu, ninakuangamiza, ninakung'oa, ninakubomoa, ninakuharibu, ninakuangamiza. Haribiwa, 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 ufalme wa shetani, haribiwa, haribiwa, ufalme wa majini, haribiwa, haribiwa, ufalme wa mapepo, haribiwa, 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 haribiwa. Napiga madhabahu zenu, napiga madhabahu zenu, napiga madhabahu zenu, haribiwa, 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 haribiwa. Fire, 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 fire! Achia huyo binti, achia huyo binti. Raba baba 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 baba, raba baba baba baba, haribiwa, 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 haribiwa. Haribiwa, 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 haribiwa. Holy Ghost fire. Haribiwa, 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 haribiwa. Ni saa ya kuharibiwa ufalme wa shetani, ni saa ya kuharibiwa ufalme Wa majini ni saa ya kuharibiwa, ufalme wa kuzimu ni saa ya kuharibiwa. Haribiwa, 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 ng'oka, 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 achia huyo binti, ng'oka, ng'oka, achia huyo binti, achia huyo binti, achia huyo binti, achia huyo binti, ng'oka, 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 haribiwa, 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 ng'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Yatarara baba baba baba, yatarara baba baba baba, yatarara baba baba baba, yatarara baba baba baba. Haya, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, kazi za shetani, achia maisha yake, kazi za majini, achia maisha yake, kazi za wachawi, achia maisha yake, kazi za uganga, achia maisha yake, mizimu, achia, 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 achia.
Achia akili zake, achia akili zake, achia ufahamu wake, achia akili zake. Shetani tumekugundua unachezea akili za watu.
Achia akili zake sasa, achia akili zake. Hebu njoo mchukue na huyu hapa, watu wengine njoo hapa, watu wawili. Ropo shata mama riata, nyinyi endeleeni na huyo. Ropo shata mama riata, ufalme wa endelea kumwombea mfungue. Yatarara baba baba baba, na mwaga moto, na mwaga moto wa Mungu, moto wa Mungu, na mwaga moto wa Mungu, moto wa Mungu. Endelea kupindua kazi za shetani kwenye maisha yako, endelea kupindua, endelea kuharibu kazi za shetani. Mwambie shetani, nafanya vita na wewe kupitia jina la Yesu. Mwambie ibilisi, nafanya vita na wewe kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu. Yatarara baba baba baba, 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 yatarara baba baba baba. Funguliwa, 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 funguliwa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa kusudi azivunje kazi za shetani, kusudi azivunje kazi za shetani. Romo shata mama rianda ramo koseke, romo shata mama rianda ramo shira, romo shata mama rianda rama saka.
Nasemaje? Ukichukua kwa mbali inachukua vizuri. Giza bado. Chukue wote. Giza bado. Giza bado.
Napiga ufalme wa mashetani, napiga ufalme wa majini, napiga ufalme wa mapepo, napiga ufalme wa wachawi, napiga ufalme wa mizimu, napiga, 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 napindua kazi zenu, napindua mikakati yenu, napindua, napindua, napindua mipango yenu, napindua, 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 napindua wachawi, wachawi, achia wa mabinti, achia wa mabinti, achia wa mabinti, wachawi, achia wa mabinti, achia wa mabinti, haya achia, achia, haya achia, achia, achia wa mabinti, achia wa mabinti, haya achia, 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 misukule, majini, mapepo, mahali popote wanapowatumia, wanapowatumikisha, ng'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia mamlaka ya Kristo, ninaachilia mamlaka ya Kristo, ninaachilia mamlaka ya Kristo, ninaachilia mamlaka ya Kristo ili kukomboe sasa, mamlaka ya Kristo ili kukomboe sasa, ili kukomboe sasa, ili kukomboe sasa, ili kukomboe sasa, mamlaka ya Kristo ili kukomboe sasa, mamlaka ya Kristo ili kukomboe sasa, kombolewa sasa, mamlaka ya Kristo ili kukomboe sasa. Ninakuja kwenye ulimwengu wa roho walipokuweka, ninakuja kwenye ulimwengu wa roho walipokuhifadhi, ninakuja kwenye ulimwengu wa roho walipokuhifadhi, ninaikamata nafsi yako, ninaikamata nafsi yako, ninaikamata nafsi yako, ninaikamata nafsi yako, ninaitoa huko, ninaitoa huko, ninaitoa huko, ninaitoa huko, ninaitoa huko. Nafsi ya huyo binti ninakukamata kwa jina la Yesu, ninakukamata kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Raba baba baba baba, njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Raba baba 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 baba, njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Raba baba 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 baba, njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Raba baba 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 baba, njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwenye utumishi, njoo kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba rehema juu ya wazazi wake waliomtoa.
Robo shata raba baba, robo shata raba baba, robo shata raba baba, njoo kwa jina la Yesu aliye hai, njoo kwa jina la Yesu aliye hai, njoo kwa jina la Yesu aliye hai, njoo nafsi yake. Robo shata raba mama mama, ninakuachisha hiyo kazi, ninakuachisha hiyo kazi, ninalikomboa tumbo lako, ninalikomboa tumbo lako, ninalikomboa tumbo lako kuanzia leo. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye tumbo lako, damu ya Yesu kwenye tumbo lako, damu ya Yesu nafsini mwako, mahali popote walipofanya agano na wewe, walipofanya mkataba na wewe, nalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Ninauharibu huo mkataba kwa damu ya Yesu. Huo mkataba umeharibiwa sasa, umeharibiwa sasa. Mahali popote walipochukua kitovu chako wakakipeleka Mizimu ya baba yako, mizimu ya mama yako, yatarabababa, ninakata, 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 ninakata hiyo connection kwa damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu mahali popote, mahali popote yalipo maisha yako, mahali popote yalipo damu yako, mahali popote ilipo taswira yako, mahali popote wanapoichukua nafsi yako na kuipeleka, wanapoichukua nafsi yako na kuipeleka, wanapoichukua nafsi yako na kuipeleka, ninanyunyiza damu ya Yesu hapo mahali, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu. Ninakuachisha kazi za kushirikina, ninakuachisha kazi za kichawi, ninakuachisha, ninakuachisha kazi za umizukule, ninakuachisha, ninakuachisha, ninakuachisha kwa damu ya Yesu aliye hai, ninakuachisha kwa damu ya Yesu. Ninakuita binti, ninakuita binti. Ninaita ufahamu wako, ninaita ufahamu wako, ninakutoa kwenye hayo mazingira, ninakutoa kwenye hayo mazingira, ninakutoa kwenye hayo mazingira ya kichawi, ninakutoa kwenye hayo mazingira ya kishirikina, ninakutoa kwa damu ya Yesu, ninakukamata kwa mkono takatifu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tu kwa jina la Yesu aliye hai. Marandoko shaka pa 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 pa, kurabababa shaka pa pa pa, tu kwa jina la Yesu aliye hai. Marandoko shaka pa pa pa, nafsi ya huyo binti tu kwa jina la Yesu, ufahamu wake tu kwa jina la Yesu, randoko shaka pa pa pa, tu kwa jina la Yesu, yatoko shaka pa pa pa, tu kwa jina la Yesu, yatoko shaka pa pa pa, tu kwa jina la Yesu, yatoko shaka pa pa pa, tu kwa jina la Yesu, yatoko shaka pa pa pa, tu kwa jina la Yesu, yatoko shaka pa pa, tu kwa jina la Yesu, yatarabababababa, yetelebababababa.
Nakata mawasiliano na kutenga na hiyo mizimu, na kutenga na hayo mashetani, na kutenga na hayo
Ropo shaka mama mama mama, ropo shaka mama mama mama. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ninakutoa kwenye hilo eneo la mashetani, ninakutoa kwenye hilo eneo la misukule, ninakutoa kwenye hilo eneo la utumishi wa kipepo, ninakutoa rasmi, ninakutoa rasmi, ninakutoa rasmi, ninaikamata nafsi yako tu kwa jina la Yesu aliye hai. Arapapapapapa, arapapapapapa. Lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye mashimo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana
Njoo nafsi yako, njoo nafsi yako,
asemaye rudisha, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Shetani rudisha, shetani rudisha.